Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mwana Msimbazi umeyapenda matokeo ya Simba siku ya leo, hebu gonga like katika video hii. Fahamike klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 33 ya kipindi cha kwanza kupitia Mzamiru Yasin Selemba ambaye alikuwa katika form siku ya leo akipokea pasi safi kutoka kwa Augustine Okrah akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la kwanza. Na kwa upande mwingine dakika 40 Pascal Kitenge akaweza kumkanyaga mchezaji Pape Sakho na kupewa red card na mwamuzi wa kati. Lakini dakika ya 48 ya kipindi cha pili kupitia Pape Sakho akipokea pasi safi kutoka kwa Moses Phiri akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba Sports Club limeweza kufungwa dakika 63 kupitia kwa Augustine Okrah the Magic akipokea pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala na kuwa bao lake la tatu kunako ligi kuu ya NBC. Na bao la nne la klabu ya soka ya Simba Sports Club limefungwa na mshambuliaji hatari kutokea Zambia Moses Phiri akipokea pasi safi kutoka kwa Mzamiru Yasin Selemba. Na kwa upande mwingine bao hili kwa Moses Phiri inakuwa ni bao lake la tano kunako ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa kikosi cha Simba ambacho kilifanikiwa kuanza siku ya leo, golini ni Manula namba 2 Kapombe, 3 Huseni, 4 Onyango, 5 Enoki, 6 Mkude, 7 Sakho, 8 Mzamiru Yasin, 9 Phiri, 10 Chama, 11 Augustine Okrah. Nenda eneo la comment ka comment, ushindi wa leo siku ya leo umeupokea vipi? Asante, bye bye.